Mambo ni matatu, kwa hivyo wewe mwenyewe uchague, lakini ukiangalia tunaangalia hadithi inaitwa Pupa. Pupa ni hadithi ya mwisho 13.
Naam.
Hadithi zipo 13 katika Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa hivyo tunaangazia hadithi ya Pupa. Kama unavyoona kwenye kiwambo chako, tupo ange, mapambazuko ni ya machweo na hadithi nyingine. Tunamalizia kazi hii leo. Tutakuwa tumesalia nadhani hadithi ya kwanza ile ambayo tukuigusia.
Naam.
Tutafuta muda pengine wiki kesho tumalizie kabla tujaangazia masuala mengine katika.
Tuigusie. Kuna wengi ambao vile vile walikuwa wanauliza sana.
Naam.
Kuna baadhi ya hadithi ambao wengi walikuwa wanasema kwamba pengine walikosa na pengine hawakuelewa ipasavyo. Mtazamaji, kama kuna hadithi ambayo unataka tuangazie kwenye Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyinginezo, unaweza basi kututumia ujumbe mfupi papa hapa. Tukipata nafasi mwalimu atakuwa anaangazia hadithi zote, lakini kuna wengi wanasema, mwalimu, kongole kwa kuwafaa au wanafunzi ambao wanajitayarisha kwa mtihani wa kitaifa, wana furaha zaidi kwamba watakaposhiriki mtihani huo wa kitaifa watakuwa wanaandikisha matokeo bora zaidi baada ya kufuatilia kipindi hiki kwa dhati. Naam, hadithi ya mwisho Pupa, mwalimu, mtiririko wake.
Shukran. Naam, Pupa. Kamusi ya karne ya 21 inasema kwamba pupa ni haraka. Kwa hivyo kwa haraka ndio maana hiyo kwamba pupa. Na kuna wahusika watatu ambao ni muhimu katika hadithi hii. Kuna mhusika mkuu ambaye ana matatizo mengi sana. Matatizo kwa sababu sijui kwa nini watu wanapenda masuala ya matatizo. Kwanza kabisa sijui Bili, mtazamo wako ni upi kuhusu masuala ya familia?
Naam.
Kwa mfano, familia inafaa kuwa na watoto wangapi?
Kivyangu wawili.
Naam.
Kwa maisha ya sasa wawili wanatosha.
Wawili wanatosha.
Kitambo basi tungekuwa na wengi ni sawa, lakini kwa sasa wawili wanatosha.
Na je, ukiangalia wale watu ambao tunawaita wasakatonge, wale maskini, alafu uangalie na wale watu ambao wanazo, inakuwaje kwamba maskini ndio wana wengi alafu wale matajiri pengine mmoja ama wawili?
Niliuliza swali hilo akanijibu mtu kwamba maskini ana wakati mwingi zaidi ambao hautumii vizuri wakati huo. Kwa hivyo matumizi yake unayajua. Mtajiri naye wakati wake mwingi anatumia kutafuta pesa. Kwa hivyo anapotafuta pesa, muda wa kutafuta watoto haupo. Lakini maskini kwa sababu muda mwingi atafuti pesa na tafuta basi watoto. Naam.
Sasa mhusika mkuu anaitwa Mwakuona, si Mwanakuona.
Naam.
Wajua shida ya fasihi, mtazamaji, ukifanya makosa umtaje huyu mhusika kama Mwanakuona, utakuwa na faili.
Mwakuona
Kwa hivyo ujue kwamba majina huwa ni tofauti, na katika fasihi lazima utaje jina ambalo lina afiki kitabu. Kwa hivyo ni Mwakuona, si Mwanakuona. Kwa hivyo mhusika mkuu katika Pupa ni msichana wa shule, anaenda shule sasa hivi, anaitwa Mwakuona. Kuna mhusika mwingine ambaye anaitwa Bi Mtego. Kwa hivyo hao ndio wahusika wakuu. Kuna Mashaka, Mwakuona na Bi Mtego. Mashaka ni rafiki yake Mwakuona. Kisha Bi Mtego naye tutajua anategatega nini haswa. Mwakuona ni msichana ambaye ana umri wa miaka 16. Amezaliwa katika familia ambayo ni maskini. Kwa hivyo kuna masuala ya umaskini sana ambayo inajitokeza katika kazi hii ya Pupa. Sasa huyu Mwakuona amezaliwa katika familia ambayo ni maskini na ana wazazi wote wawili, mama yupo kisha vile vile baba yupo. Lakini shida ni kwamba wanaishi katika mazingira ambayo ni tata sana. Kwa mfano tu, mwandishi anatuambia kwamba yeye alikuwa kifungua mimba, huyu Mwakuona. Yupo katika familia ya watoto 12. 12. Na nashangaa jinsi huyu mama alijifungua watoto 12 licha kwamba yeye hajiwezi, hana lolote. Kisha katika watoto hawa 12 ambao wapo katika familia hii, ajabu ni kwamba tofauti kati ya Mwakuona na kitinda mimba ni miaka 13. Sasa mtazamaji, piga hesabu yako kwamba watoto ni 12 katika familia hii. Kisha tofauti kati ya mtoto wa kwanza ambaye ni Mwakuona na yule wa 10 na yule wa 12 yule ni miaka 13.
na wawili.
Kwa hivyo ukipiga hesabu zako inamaanisha kwamba huyu mama alikuwa anajifungua watoto baada ya kila mwaka, si baada ya kila mwaka anajifungua mtoto.
Kila mmoja
Kila mwaka anajifungua mtoto. Miaka 13 akiwa tu anajifungua watoto. Na yeye mwenyewe ni maskini. Shida ambayo ipo pale, shida ya kwanza ni kwamba hamna chakula. Shida ya pili ni kwamba wanaishi katika maeneo ambayo ni duni, nyumba ambazo ni kuukuu, hawana mtu wa kuwatia motisha, na vile vile maisha ya shule inakuwa ni kama inawalemea kidogo. Yasemekana kwamba Mwakuona alikuwa hajui maana ya nguo nyingi, kwamba alikuwa na nguo ambayo inaitwa nifue kisha nivae.
Sijui kama watu wanafanya hivyo. Nilikuwa nasikia katika Kiingereza kuna ile wash and wear.
Wash and wear.
Lakini sasa hii naye nifue kisha nivae, kumaanisha kwamba nguo kama imeenda sana ni ngapi?
Kisha nivae.
Ni mbili. Hana nguo. Na taswira nyingine ambayo inajitokeza pale ni kwamba yeye ni mtoto wa kwanza, japo msichana, matatizo yapo pale nyumbani. Kwa sababu gani? Chakula hakitoshi. Kwa hiyo wanasema mara nyingi Mwakuona alikuwa anakosa chakula. Unajua sisi watoto wa kwanza tunaumia sana.
Tabu.
Kwa hivyo ilikuwa lazima ange na majukumu.
Naam. Majukumu yote pale nyumbani unakabidhiwa tu.
Na ukadhibu na kwa kama sasa wewe ni mzazi wa ngapi? Wa pili.
Wa pili. Naam.
Sasa ilikuwa lazima kwa sababu huwezi hata wewe mtu mkubwa tu. Chakula ikiwa iwapo chakula ni chache, hakitoshi, hauwezi ukakuwa unaparamia kula alafu mtoto wenu mdogo yule au mna wako hajala. Kwa hivyo yeye ilikuwa kazi yake yeye na wengine ambao walikuwa wapo pale mbele, mara nyingi waliishia kutopata chakula kwa sababu wangewaacha wale wadogo wao wafanye nini? Wale, na chakula kilikuwa hakitoshi. Kwa hivyo matatizo. Kisha wale watoto vile vile walianza kushikwa na maradhi ya utapiamlo. Nywele inasemekana kwamba iligeuka ikawa hudhurungi. Unajua karibu tukiwa tumefanya sayansi shule ya msingi kwa tunaambiwa zile signs of marasmus, kwa mfano naambiwa nywele inabadilika inakuwa hudhurungi. Unakuwa unapata mtoto ana tumbo inakuwa kubwa kidogo kwa sababu naam, kwa sababu ana shida ya chakula.
Kuliko mwili.
Chakula hakitoshi, na iwapo chakula kipo, chakula kile si lishe bora. Kwa hivyo matatizo yale yalikuwepo. Wakati mmoja Mwakuona akitoka shule akakutana na ajuza fulani ambaye anaitwa Bimtego. Bimtego akamwambia kwamba anafanya kazi katika shirika fulani ambalo linasaidia watu kuwapatia udhamini wa shule na masomo. Kumbuka wewe ni maskini. Iwapo wewe ni maskini na mtu anakuambia tunapatia watu udhamini wa masomo na si masomo ya hapa, tunakupeleka nje ya nchi. Mwakuona akaona alhamdulillah, Mungu amesikia, amejibu maombi. Kwa hivyo yule ajuza akamwambia kwamba kwa sharti moja, kwamba lazima usikize kitu ambacho nakuambia na ufuate maagizo. Lakini ujue kwamba kwanza tunaanza na kazi. Kwa hivyo tunakupatia kazi upate mshahara mzuri, kisha baada pale kule Uingereza nje ya nchi tutakupatia sasa nini? Masomo, na tugharamie masomo na tukufadhili. Na si wewe peke yako, tunafadhili wengi. Kwa hivyo Mwakuona akaona Mungu amemuonekania. Akakubali kuzungumza na yule ajuza. Wakaelewana. Ajuza akamwambia kwamba lakini iwe siri, kwamba wewe usimwambie mtu, hata wazazi wako usiwaambie. Utawaambia tu wakati ambapo utastahili kutoka nje ya nchi. Kwa hivyo watakuja kukuaga katika uwanja wa ndege. Na ili kuweka siri ama kudumisha siri, kitu kingine ambacho unahitaji kufanya ni kufanya nini? Kuchukua simu. Kwa hivyo alikabidhiwa simu. Kumbuka maskini akaambiwa simu hii iweke vizuri, usimpe mtu yoyote, mtu yoyote asijue una simu. Wakati ukifika muda mwafaka tutazungumza. Nitakupigia mimi mwenyewe, hamna mtu atapiga hiyo simu. Ukiona nimepiga simu sasa utajua ni mimi. Kwa hivyo Mwakuona akaona kwamba kazi hii nzuri, na hatimaye yeye vile vile ana matatizo, shule pia ni kama inamsumbua, hata hajui hatima yake baada ya kumaliza shule itakuwa ipi. Akaona anataka kusaidiwa na huyu ajuza, na kwake akaona kwamba Mungu amemuonekania na ametuma mtu kwa muda ambao unafaa kumsaidia yeye katika matatizo yake. Sasa huyu Mwakuona alikuwa mtu ambaye anaweka siri sana. Kwa hivyo akaamua kuweka hiyo siri. Akasema yeye alivyoelewana na huyu ajuza ataiweka hiyo siri, hataivunja. Lakini wanasema kwamba yule ajuza alivyokuwa anamwangalia, kitu cha kwanza alichoona ni kwamba katika umaskini wa msichana bado ni mrembo. Na kitu kingine vile vile ana nywele ambaye ameng'ang'ana kulea, japo hana pesa ya kuweka mafuta na kadhalika, lakini nywele yake yapendeza. Baada ya siku kadhaa, kama siku 6 hivi, yule ajuza akazungumza na nani? Mwakuona. Bimtego akamwambia Mwakuona kwamba itabidi sasa utoke uje tukutane. Lakini kutoka kwake pale nyumbani kulikuwa na matatizo mengi. Kumbuka hajamwambia mtu. Kwa hivyo ilikuwa lazima atoke ni kana kwamba anaenda shuleni. Lakini apige hesabu zake vizuri ndiposa atoke akutane na huyu ajuza. Kwa hivyo alitoka kawaida na sare ya shule kama mtu ambaye anaenda shuleni. Alipofika akatafuta sehemu fulani pale mjini ambapo anaweza akabadilisha mavazi. Akabadilisha mavazi, akavalia mavazi mengine tofauti na viatu ambavyo vilikuwa vinapendeza. Hivi vitu vyote viwili alikuwa amepewa na yule ajuza na akaviweka kama siri, kwa hivyo hamna mtu alijua. Lakini sasa akavalia, kisha akafanya nini? Akakutana na yule ajuza. Alipokutana na yule ajuza, ajuza sasa akampeleka sehemu fulani. Wakamwambia kwamba hautatoka sasa hivi, Kumbuka nazungumzia Pupa. Hautatoka sasa hivi, utakaa muda mchache kidogo. Angalau tukutengeneze ung'ae vizuri kabla ya wewe kutoka hapa. Kwa hivyo anatengenezwa vipi? Jambo la kwanza, alikuwa anakandwa, anasuguliwa, akatengenezwa uso, nywele akatengenezwa vizuri, makucha kubandika akaekewa, kope zile akaundiwa vizuri, kisha wakaanza kumbadilisha nguo, kumpatia nguo ambazo zinakaa za kisasa, nguo ambazo zinakaa za ugaibuni ugaibuni. Kwa mfano nguo ambayo ni fupi, amevalishwa vizuri, kwa hivyo akaanza kupendeza. Hatimaye huyu Mwakuona akaanza kuona kama maisha yameanza kuwa mazuri. Leo hii anang'aa. Ajabu ni kwamba alivyoingia sehemu ile ambayo alikuwa anatengenezwa, hakuwahi kutana na yule ajuza tena. Kwa hivyo akawa anashangaa, yule mtu ambaye alinileta hapa mbona simuoni? Nakumbuka ile simu imechukuliwa, alipofika hivi simu ikachukuliwa. Kwa hivyo hana simu. Lakini yupo pale anaishi, anaona kama hamna shida, anakula vizuri, vile vitu vyote alivyokuwa anavitamani, pizza, mankuli, chakula nzuri na kadhalika, alikuwa anavipata. Kwa hivyo akaona lengo lake ni kutoka kwenda ughaibuni. Kila kitu anachofanya anajua kwa akili yake, ameambiwa ni masomo, lakini kabla ya masomo ni kazi, kazi ambayo ina mshahara mzuri, kisha baada pale mimi ughaibuni, na nitarudi hapa, na nikirudi nitahakikisha kwamba nimesaidia familia yangu na nimebadilisha pale nyumbani.
Naam.
Sasa wakati masuala haya yanafanyika, kuna vitu ambavyo vilikuwa haviendi sawa kwake. Jambo la kwanza, wewe unatafuta kazi, inakuwaje wewe unawekwa katika hali ambapo wewe ni kama mheshimiwa fulani?
Na unatafuta kazi.
Wewe unatafuta kazi, umeambiwa kwamba unapewa ufadhili wa kusaidia kusoma na vile vile kupeleka ng'ambo. Lakini swali ambalo najiuliza, jinsi ambavyo hao watu wanaishi na mlahaka wao na wewe, kwamba wanakutunza vizuri, wameandika watu ambao wanahakikisha kwamba kila kitu ambacho unataka upo sawa, na zile huduma ambazo unapewa, hata ule wakati ambao alikuwa anatengenezwa na kuoshwa na kadhalika, na kuwekwa makucha ambayo imebandikwa kope na kadhalika, alikuwa anashangaa inakuwaje yeye ndio mwenye matatizo ya kutafuta kazi au usaidizi, lakini wale jamaa ambao wanamsaidia wanahakikisha kwamba huyu msichana anapewa kila kitu ambacho anahitaji. Kwa hivyo masuala yale pengine hayakuwa yanamuingia kichwani, lakini hangefikiria, kwa sababu kumbuka, ukiwa katika hali ambapo unaona kwamba maisha yanataka kubadilika, kuna vitu vingi hata ukiona haviendi sawa, utasema najaribu tu kufikiria sana, lakini pengine mambo si hivyo
Ndio ratiba ya kwenda nayo.
ninavyofikiria. Sasa huyu Mwakuona maisha ikaendelea kama kawaida, akaambiwa sasa kesho utatoka. Unatoka kesho, unaenda sasa kukutana na mwajiri wako. Alikaa pale takriban siku kama 7 akitengenezwa tu. Kwa hivyo alipotokea alikuwa msichana mrembo wa kupendeza na alikuwa na umbo mzuri, ametengenezwa, nywele zimelainika. Lakini sasa anaambiwa leo hii sasa ndio unakutana na mwajiri wako, na yeye anajua anaenda ng'ambo.
Mwajiri wako.
Nadhani hata ungekuja ukutana Mwakuona umwambie Mwakuona rudi shule, Mwakuona angekupiga, angekuchoma. Yeye anafikiria kwenda ng'ambo, ufadhili, kazi. Kwa hivyo ni kazi kwanza, kisha adhaminiwe masomo. Akatoka, alikuja akachukuliwa na gari nzuri, jeep ya gari kubwa, akakaa back left, walivyosema mwandishi. Akashangaa, Mungu akiamua kubadilisha jamani, anabadilisha kila kitu.
Kila kitu.
Mwakuona akaona, sasa jina langu si Mwakuona bure, naona naona kuna maisha pale mbele. Alivyotoka na gari akapelekwa sehemu fulani, yeye anatarajia kuona uwanja wa ndege, kwa sababu ameambiwa sana kukutana mwajiri, anadhani anaenda kuona uwanja wa ndege, lakini ajabu ni kwamba alipelekwa katika sehemu tofauti, mandhari ambayo ni watu ambao ni matajiri, jumba la kikasri na ilikuwa imeandikwa China Ways. Kwa hivyo ametoka ameenda pale katika ile sehemu. Alipofika ile sehemu akakutana kwanza, kuna sehemu ya kulaki watu, akaketi pale, kuna kochi nzuri ameketi. Ajabu ni kwamba anaona wasichana ndio wamejaa pale na kuna wanaume ambao vile vile wameketi sehemu nyingine. Na hawa wasichana sasa, tofauti ni kwamba ajabu, wamevaa nguo ambazo ni fupi sana kuliko hata ile yake. Wasichana wadogo kati ya umri wa miaka 16, 17, 18 hapo. Lakini sasa kuna watu wana vinywaji kule sehemu fulani, wanaume wako pale, kuna wale ambao wanacheza nusu uchi. Anashangaa huko ni wapi. Akawa ameketi na msichana fulani alivyokuwa pale anafanya kazi hapo, yule aliye mwelekezi wake akamuuliza, wewe ndio Mwakuona? Akasema ndio. Akasema you are so much on demand, so it's you.
Akawa haelewi, na kwa sababu yeye ni mpumbavu ama sijui kama ni mpumbavu, akauliza, kwani nyinyi hamkuambia waajiri ni yupi? Hamkuamua ni mwajiri yupi ananichukua? Maana niko kwenye demand sana. Nyinyi si mngeamua tu.
Mngeamua ni yupi haraka haraka,
Mbona nipo kwenye demand sana jamani? Mngeamua tu kwamba huyu atanichukua, huyu atapata. Kama niko kwenye demand, tupo wengi. Lakini sasa mngeamua au wote ambao wapo pale, nikitoka yafaa mwajiri yupi tu mmoja anichukue.
mwajiri mmoja nichukue.
Mbona tena mnasema hamjaamua kwamba niko demand? Kama huyu ataka, huyu anataka. Sasa basi mngeelewana.
Na anazungumzia masuala ya kazi, ni mdosi pale
Hajui yeye hajui, anajua ni kazi. Demand ambayo anazungumzia anajua ni kazi na anatafuta. Akaketi pale muda fulani, kidogo kidogo mwelekezi yule yule baada akamchukua, akamvukisha sehemu fulani, akapita kwenye majumba tofauti tofauti, kulikuwa na vyumba katika ile sehemu. Wakaenda sehemu nyingine ambapo vile vile kulikuwa na sehemu ya mapokezi kama ile ile aliyoingia mara ya kwanza, lakini sasa katika muktadha huu kulikuwa na watu tofauti tofauti, matajiri ambao walikuwa wanakaa, wengine wakubwa kuliko hata babake. Kisha akaona watoto wadogo ambao walikuwa wanapiga densi vile vile bado pale, wanawafurahisha baadhi ya hawa wanaume. Na kuna mmoja alisikika akisema, I love that one, give me the other beautiful girl, the slay queen of all. Akashangaa tena, ni nini inaendelea hapa jamani, mbona sielewi kunaendelea vipi? Kumbuka muda huu wote Bimtegwa hapatikani. Alivyomleta sehemu ya kwanza ile kutengenezwa, hajaonekana.
na akachukua simu
Lakini anajua tu anatolewa hapa, anapelekwa hapa, anatolewa leo hapa, anapelekwa kule, na maisha inaendelea. Kwa hivyo muda mchache ulivyofika, jamaa fulani akajitokeza ambaye akasema, jinsi tu nilivyotaka, ile picha niliyotumiwa na nikachagua kweli, sasa unaonekana zaidi mrembo zaidi ya ulivyokuwa kwenye picha. Kwa hivyo macho yangu hayakunihadaa, kweli najua kuchagua. Yule alama anazungumza ni mtu wa juu mkubwa kuliko babake, na ndio kuchagua. Ukweli ni kwamba sehemu hii yote ilikuwa ni danguro ya ukahaba, na huyu Mwakuona alikuwa kauzwa. Kwa hivyo alivyouzwa pale katika kichumba kile, kuna mtu tayari alikuwa amemnunua, na alijipata katika hali ya ukahaba na maisha ya ukahaba bila kujua. Na sehemu ile ulikukiingia huwezi ukatoka. Kwa hivyo lazima uketi pale kwa muda fulani. Na alipofika pale, kuna msichana fulani ambaye alimpata ambaye anaitwa Mashaka. Ukiangalia Mashaka pia, Mashaka matatizo. Huyu Mashaka pia alikuja pale katika njia hiyo hiyo. Na kuna wasichana wengi ambao walikuwa pale ambao vile vile waletwa katika njia ile ile aliyokuja nayo nani? Huyu Mwakuona. Kwa hivyo Mwakuona akajipata katika hali hii, ikabidi aanze kutumikia sehemu hii kama kahaba. Na inasemekana kwamba alitokea kuwa mtu ambaye alikuwa na ufanisi mkubwa katika ile sehemu. Kwa wale wasichana wote ambao waliletwa, yeye alifanikisha sana biashara ya ukahaba. Lakini akaapa kwamba atahakikisha siku moja anatoka. Anapigania haki na harakati, atatoroka na atahakikisha kwamba watu hawa wasichana ambao wanateseka wanatoka. Kwa hivyo kuna muda fulani akapanga kutoroka. Na alipopanga kutoroka, alifanikisha huko kutoroka na akatoroka. Akatoka, lakini swali ambalo alikuwa anajiuliza ni nafsi yake kwamba amefanya mengi, ameingia katika ukahaba, anarudi nyumbani kama mtu aina gani? Na je, atapokewa na familia yake? Na kumbuka familia yake ilikuwa inamfagilia sana katika masuala ya elimu. Wajua kuna katika familia kuna watu, sijui watoto wote huwa ni sawa, lakini nina uhakika mzazi huwa anajua kuna mwana mtoto fulani ambaye hapo ndo kuna matumaini. Japo hawezi ambia mtu wote ni watoto wake, anajifanya anawapenda wote ni, lakini kwa roho yake huwa anajua kwamba kuna mtu hapa, huyu najua ndio tunategemea. Kwa hivyo alikuwa mzuri, alikuwa anapenda masomo, watu pale nyumbani walikuwa wanampenda na kumtegemea, vile vile wazazi wake na wale marafiki wa karibu. Lakini leo hii aliyekuwa anapendwa sasa hivi ni kahaba. Amefanya ukahaba kwa takriban miezi 7. Miezi 7 akifanya ukahaba. Na mara hii amepata nafasi akatoroka. Lakini swali hajui kwamba wataenda vipi. Sasa alivyoamua akasema jambo la kwanza ni atafute wanahabari, na kitu kingine vile vile aende akawajuze polisi. Ajabu ni kwamba alivyokuwa kule ndani, baadhi ya wateja hata ambao walikuwa wanakuja kuchukua wasichana ni wakuu wa polisi. Na hao ndio watu ambao wanafaa aende ashtaki, kisha waamuru polisi waende pale wafanye nini? Wakashike na kufunga biashara. Kwa hivyo masuala ambayo yanajitokeza pale ni uozo katika jamii, kuna ufisadi ambao tunaona pale. Na vile vile kumbuka mama yake na babake wakati alivyopotea huyu Mwakuona, walienda katika kituo cha polisi kuripoti.
Walipoenda kuripoti, polisi wakawaambia walete pesa za mafuta. Kwa hivyo walitoka katika kituo bila kusaidika. Kwa hivyo kuna ufisadi pale. Kwa sababu bili huwezi niambia kwamba serikali huwa inaleta gari katika kituo cha polisi na hawaleti mafuta, kwa hivyo ni wananchi wanafaa watafute namna ya kuweka mafuta kwenye gari.
Bila mafuta.
Haiwezekani. Gari la polisi likiwa pale kwenye kituo kuna mafuta ipo, serikali haiwezi kaleta gari bila mafuta. Sasa haiwezi kuwa gari ipo, ukiingia unaambiwa na polisi ndio tuna gari, lakini sasa hatuwezi tukatoka tununulie mafuta. Haiwezekani. Kwa hivyo ilikuwa ni ufisadi, na alivyoshindwa kupeana zile hela hakusaidiwa na akatoka.
Kwa hivyo uamuzi wake akaachia pale
Kwa hivyo naam. Kwa hivyo tunaona tayari polisi ambao wanafaa kutusaidia katika sehemu zote mbili, kule kwingine nje hawajasaidia. Huyu jamaa kuna biashara hii bado inapewa mihimili na nani? Na polisi. Kwa hivyo kama hao wateja wakubwa pale ni polisi, na si polisi wa kawaida, wakuu wao.
wakuu wao
Kwa hivyo inamaanisha hao ndio wanafaa kusaidia kufunga vitu kama hivi. Kwa hivyo wadogo wao hawawezi kufanya kitu iwapo biashara hii nzito imebeba wakuu wa polisi. Hata polisi wa hapa chini wa kawaida hawezi wakafanya kitu. Kwa hiyo akatafuta wanahabari, na ndio nasema kuna nafasi ya wanahabari katika jamii. Mtazamaji, yule mtu ambaye huwa anadharau vyombo vya habari, ole wako. Kuna vitu ambavyo katika nchi hii mtu yote hawezi akafanya, lakini kuna sehemu ya vyombo vya habari katika maisha ya binadamu, kwa sababu utaangalia mara nyingi hata katika mahakama, mtu akienda mahakamani amezungushwa, imeshindikana, mahali ambapo huwa anaona nikijaribu hapa ni vyombo, na akienda katika kituo cha habari swala hili litokee na lifike katika umma, unaona sasa watu wanaanza kuwa makini, na kila mtu anaiangazia, unapata mwisho wa siku angalau atapata afueni.
kuliangazia sasa.
Kwa hivyo aliona kitu ambacho kimesalia ni nini? Kuanika haya masuala katika vyombo vya habari, na alivyofanya akafanya hivyo. Lakini tunapozungumza ni kwamba maisha ya msichana yalibadilika, na huo ndio mtiririko.
Inatuacha katika hali fulani hapo.
Naam.
Yalibadilika vipi? Alitoka pale na kitu alichokihitaji, alipata kila kitu alichokihitaji.
Naam.
Sasa maisha yake yalikuwa ni kama ya ng'ambo.
Mm.
Baadaye alikutanaje na wazazi wake, walimchukuaje na kadhalika.
Mm.
Mtazamaji, mtiririko huo basi, na najua mwalimu, ndo swali ambalo katika hadithi nyingi nilikutana na baadhi ya wanafunzi majuzi katika pitapita zangu, walikuwa nauliza swali hili, hasa wale ambao wanajitayarisha kwa mtihani wa kitaifa.
Naam. Mm. Mm.
Kabla tujaangazia dhamira ya mwandishi, walikuwa nauliza kwamba swali la mtiririko, kuna mahali ambapo swali hili litaulizwa pengine moja kwa moja mwanafunzi aweze kupeana pengine kimukhtasari mtiririko wa hadithi fulani, ama ikija katika swali la mtiririko mwanafunzi ataulizwa vipi?
Mm. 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 Mtiririko wa watu, hilo swali hujaulizwa peke yako. Hata nadhani wiki jana tukiwa hapa na kaka Kefas, swali hilo lilijitokeza.
Naam.
Mtiririko hautainiwi, lakini vitahiniwa vyote vya sarufi, kunradhi, vya fasihi vinategemea mtiririko, kwa sababu iwapo hujaelewa mtiririko, hamna kiswahili utajibu.
Naam.
Kwa mfano, hautakuwa na wahusika, haujui matukio katika kitabu, haujui mandhari, maudhui yatajitokeza. Kwa hivyo mtiririko ni muhimili au mihimili ya fasihi, lakini japo katika utahini hautatainiwa mtiririko, lakini takriban maswali yote ambayo utajibu yanategemea nini? Mtiririko.
Mtiririko. Naam.
Kwa sababu mtiririko ni kuelewa kitabu. Kwa hivyo mtiririko huwezi ukapata iwapo hujasoma kitabu na kuelewa. Kwa hivyo wale wanafunzi ambao wanauliza mtiririko hautainiwi, ndio, lakini maswali kama yote yale ambayo yanatainiwa yanatokana na mtiririko. Naam, nadhani nimelijibu.
Unajua kuna wanafunzi wengi sasa wao wanapata mtiririko unavyosimulia hivi, pengine wanapata wale wanafunzi magwiji katika masuala haya, kwamba msomaji ni mwanafunzi mmoja anatulia mahali, sasa kazi yake ni kueleza ulivyoeleza kwamba tupe mtiririko wa hadithi Pupa kwenye mapambazuko ya machweo na hadithi nyinginezo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mwanafunzi mmoja anaketi pale anasimulia kulikuwa na huyu, kisa kilikuwa hivi, kwa hivyo anasema mimi nimejua mtiririko, kwa hivyo niko sawa kukabiliana na maswali.
Mm. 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 Mm.
Mwanafunzi kama huyo sasa hivi kuna yule ambaye anafuata mtiririko huu wako, hata soma kitabu hiki tena, hata soma hadithi hii, sema mwalimu amenifaa, kwa hivyo mimi niko tayari kukabiliana na maswali.
Mm. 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 Mm.
Yuko tayari mwalimu, ana uwezo kukabiliana na maswali baada ya kusikiliza tu mtiririko kutoka kwako kwa mfano, ama kutoka kwa baadhi ya wanafunzi ambao wamebobea katika hadithi ama kwenye hadithi fulani.
Mm. Mm. Alivyofuatilia mtiririko wangu, mimi ni mwalimu, kwa hivyo atapata afueni, lakini sasa hawezi akapata 20 yote kwa sababu shida ni moja.
Naam.
Ukiangalia mwanafunzi huyu tayari ana mtiririko, tayari anakuelewa, lakini kwa sababu hajasoma kiundani Hawezi akapata zile alama zote. Kuna baadhi ya maswali yanaweza kumlemea. Pengine angepata 20, lakini akijaribu sana atapata kama 10, 11, 12, 13. Akijaribu sana. Kwa hivyo hatusemi kwamba mtiririko ni mbaya, lakini unafahamu mtiririko kusaidia ujengeke. Rudi kwenye kitabu vile vile na usome. Sasa ukisoma utakuwa unasema ndio, naam, alivyosema mwalimu ni hivi, ehe. Kwa hivyo utaelewa zaidi. Lakini mwisho kabisa mambo ni matatu. Soma kitabu ama ufeli. Kwa hivyo wewe amua. Naam, wewe amua mtazamaji.
Mambo ni mangapi?
Matatu.
Matatu. Soma kitabu.
Feli ama feli kabisa.
Mtazamaji unaweza uliza swali. Tayari kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanauliza maswali hapa.
Naam.
Najua maswali haya tutakuwa tunakabiliana nayo. Kwa hivyo mtazamaji, ukiwa na swali unatuma ujumbe wako kwa 0705 780844, na bila shaka maswali yako yote tutayapata na mwalimu atakuwa anayangazia. Kuna baadhi ya maswali ambayo tayari yameulizwa hapa. Namuona Elza Matumi, kuna mwanafunzi hapa anauliza, tutakuwa tukiangazia swali lako wakati ambapo tutafika pale, manake anaangazia pengine mbinu na mbinu ya uandishi na kadhalika. Si kupiga simu, ni kutuma ujumbe mfupi kwa 0705 780844. Unatuma ujumbe mfupi, sio kupiga simu. Dhamira, lengo la hawafuati maagizo.
Wakenya hawapendi kufuata maagizo.
Sasa tukimweleza kwamba atume ujumbe mfupi, yeye anapiga simu.
Yeye anapiga simu.
Tutakapomweleza sasa piga simu, atatuma ujumbe mfupi.
Anatuma ujumbe.
Ndio hayo basi. Alilenga nini mwandishi alipoandika hadithi hii?
Mwandishi alilenga vitu vinne na nadhani alileta kitu ambacho ni cha maana sana. Mimi hadithi hii nilipokuwa nafunza wanafunzi wangu nilichukua takriban wiki moja, kitu ambacho si kawaida na mimi. Si kawaida kabisa na mimi, kwa sababu ukiangalia yale mafunzo ambayo yanajitokeza hapo katika hadithi hii ni mafunzo ambayo ni ya maisha ya kawaida, kwamba ukiangalia kila kitu ambacho kilimkumba Mwakuona kunradhi, na vile vile familia ile, kwa sababu kwa mfano tumezungumzia swala la familia hapa. Wewe maskini, mbona unawazaa watoto wengi, watoto 12, hata kulisha mmoja huwezi, mbona ku? Kwa hivyo unaona tunarejelea jamii kiujumla kwamba vitu vingine hapa vinahusu jamii. Lakini kitu ambacho kilikuwa kikubwa sana ni kwamba mwandishi alikusudia kuonyesha maana ya methali kwamba haraka haraka haina baraka, kwamba usifanye maamuzi
Kwa pupa.
kwa pupa.
Naam.
Pupa, kwa sababu gani tunasema pupa? Angalia huyu msichana Mwakuona alikutana na mtu ambaye hata hamujui, hamuelewi, wamekutana mara ya kwanza, ameambiwa vitu ambavyo vinafurahisha sana, lakini yeye hakufikiria anaacha shule. Alivyoacha shule sasa ndio huyo ametoka anatafuta kazi, sijui ufadhili, leo hii yupo wapi, amejipata wapi? Pabaya, ukahaba. Kwa hivyo kuonyesha kwamba haraka haraka haina baraka. Kabla haujafanya maamuzi ya muhimu katika maisha, lazima ujipatie muda, fikiria kwanza kuhusu kitu ambacho unafanya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, alijaribu kuonyesha kwamba si kila mtu ambaye anakupatia ahadi na kujaribu kuonyesha kwamba anakuthamini huwa anamaanisha. Bili ukiambiwa na watu hapa kila wakati, unajua wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu ambaye tunakupenda sana, tuko na kuenzi na kadhalika. Usikuwa unakubali kila kitu.
Naam.
Kuna vitu ambavyo unaambiwa lakini watu wengine wanakudanganya. Kwa hivyo mdhaniaye ndiye siye.
Sie. Naam.
Hiyo bado ni dhamira kati ya dhamira ambayo alipania kuonyesha. Vile vile analenga kuonyesha umuhimu wa kupima mambo kabla ya kufanya maamuzi. Iwapo Mwakuona angepima masuala ambayo alikuwa anaambiwa kabla hajafanya maamuzi, pengine leo hii hangekuwa katika hali ile, hangetumikishwa, hangeingia katika ukahaba na vile vile maisha yake hangeharibika. Na mwisho kabisa anakusudia kuficha ulanguzi wa vijana na maovu yanayofanywa na watu tofauti tofauti ambao wanafaa kulinda watu, kwa mfano polisi. Na mimi nasema polisi si wabaya. Kuna baadhi ya polisi wengi tu wazuri ambao wanafanya kazi yao vizuri. Na sasa unaona katika muktadha huu kuna wale ambao hawasaidii, kwa sababu huyu ni mtoto mdogo miaka 16. Ameenda kuripoti, mama kunradhi, ameenda kuripoti kwamba mtoto amepotea. Kitu ambacho kinafaa kiwe kitu cha kipaumbele katika kwa hawa maafisa. Afisa wa polisi anaamua yeye ataambia mama alete mafuta. Hao watu kumbe maskini hawana. La hata baada ya yeye kukosa hiyo mafuta hamsaidii. Amepotea, ameenda. Biashara hii ya ulaguzi wa watoto na mabinti na kufanya ukahaba unaendelezwa na baadhi ya watu wakuu ambao wapo serikalini, wanahusika kama wateja pale. Wanajua haya masuala yanafanyika, hawasaidii. Kwa sababu yule afisa alivyoenda pale kununua mtu na kupata kidosho kwa mfano na msichana mdogo, si anajua kwamba hii ni biashara haramu, na yeye mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao wananufaika na biashara hii, kwa hivyo hasaidii. Kwa hivyo alitaka kuonyesha baadhi ya maovu ambayo yanatendwa haswa na watu ambao wanafaa kuwa kielelezo kizuri katika jamii. Naam.
Na mwalimu, pale pale kuna baadhi ya wanafunzi tayari washaanza kuyatuma maswali yao hapa. Kuna mwanafunzi hapa hajataja jina, lakini anasema swali la dhamira, nitafanyaje ili kupata alama zote? Wakati ambapo naulizwa kwa mfano fafanua dhamira, nitatoa hoja ngapi nipate alama zote?
Swali hilo linategemea. Mara nyingi ikienda sana ni alama 5. Lakini inategemea. Wanaweza kuambia mwandishi alikusudia kulenga nini katika hadithi Pupa kwa hoja 3. Kwa hivyo itategemea, swali litamuelekeza. Iwapo ni hoja 3, peana hoja 3. Hoja 2, peana hoja 2. Na kitu ambacho huwa najua ni kwamba mtahini hawezi akatahini swali ambalo lina hoja nyingi na anajua kwamba hizo hoja hazipatikani. Kwa hivyo mara nyingi atakadiria hoja ambazo zipo, kisha utapewa alama kulingana na hoja ambazo zinapatikana kwenye kitabu. Ni kama tu kwa mfano ukiangalia ufaafu wa anwani. Kuna baadhi ya ufaafu kama anwani kama ya mapambazuko ya machweo yenyewe. Tuliangalia hapo, tulikuwa tunafanya na wewe hapa mapambazuko ya machweo. Unapata kwamba hoja kuhusu ufaafu wa anwani ni takriban hoja kama 15. Kwa hivyo unajua ukiulizwa pale utaulizwa 10. Kwa mfano utaulizwa alama 10. Tathmini ufaafu wa anwani mapambazuko ya machweo alama 10. Utapeana hoja 10 sababu hoja zipo. Kwa hivyo inategemea na zile hoja ambazo zinapatikana. Na mara nyingi angalia tu. Wewe mwenyewe utaona tu, kwa sababu kama hadithi nimekuambia tunaleta swala la pupa, swala la watu ambao hawaaminiki, kutoamini watu, vile vile kufanya maamuzi kwa utathmini. Tumezungumzia masuala ya wanajamii ambao ni waovu, kwamba usiamini kila kitu ambacho unaambiwa na mtu. Kwa hivyo unaona vitu takriban 4 5 haipiti pale. Kwa hivyo inategemea.
Naam, nikitumai mwanafunzi umenufaika na swali lako limejibiwa pale wakati ambapo unaangazia dhamira ya mwandishi. Naam, tuangazie maudhui kwenye hadithi hii mwalimu.
Kabla ya maudhui kuna swala linaweza ulizwa kuhusu ufaafu wa anwani pupa.
Wa anwani. Naam.
Ufaafu wa anwani pupa, chukua hoja ambazo zinadhihirisha pupa. Pengine inaweza kuwa kitu ambacho kilichangia pupa, au vile vile pupa yenyewe inaathiri vipi mhusika fulani, au mhusika huyu anajipataje katika hali ya pupa. Na ukiangalia kwa mfano pupa, tumesema neno ya kufanya inaonyesha kwamba kufanya jambo kwa haraka.
Haraka.
Angalia pupa kwa mfano, utaanza na Mwakuona mwenyewe anashawishika haraka na yule binti Bimtego.
Hamjui lakini anakubaliana na masuala yake.
Hamjui, ameambiwa kuhusu naam na anakubaliana na swala, kwa hivyo tayari ni pupa. Kwa hivyo andika tu kwamba Mwakuona anashawishika kwa haraka na Bi Mtego, tayari utakuwa umesema ni pupa. Tunaelewana?
Naam.
Taja tu wahusika, usiandike hadithi nyingi. Wahusika lazima utaje. Uzungumzie Mwakuona anavyoamua kuacha shule. Kumbuka alikuwa anaenda shule, akaona maisha ni mazuri, kuna kazi atapata, kisha baadaye watampeleka shuleni kusoma. Akaamua kuacha shule. Anaacha shule kwa haraka bila kutathmini sehemu yake katika maisha na vile vile masuala ambayo alikuwa anaambiwa. Kwa hivyo alifanya uamuzi haraka wa kuacha nini? Shule. Kwa hivyo huyu ni pupa. Mwakuona vile vile anapapia swala la utajiri, kwa sababu walimwambia kwamba ni watamdhamini masomo, lakini pia vile vile kuna kazi.
Naam.
Kwa hivyo kazi kwanza, kisha baada ya kazi masomo. Yeye akaona utajiri na una maskini mwingi, akasema acha nichukue kazi. Kwa hivyo anapapia haraka haraka masuala ya utajiri, kwa sababu alijua kwamba akienda ng'ambo apate kazi atakuwa tajiri. Kwa hivyo unaangalia yale masuala ambayo yanamwathiri mhusika moja kwa moja, na vile vile masuala hayo lazima yaendane na anwani uliopewa. Kama pupa haraka, kitu gani kilitokea pale ambacho kinaonyesha haraka fulani, haraka yenyewe ambayo mwishowe haikuwa nzuri. Nadhani utakuwa umepata kile kitu ambacho kitastahili. Kisha katika maudhui, naam.
Kabla uingie maudhui, kuna mwanafunzi ambaye pale pale anajulikana kama Maura anasema yupo Kitale. Maura huyu anasema hili suala la mhusika mkuu kukubali kuanza ama kukubali kujihusisha kwenye biashara ya ukahaba bado ni pupa.
Naam, ni pupa.
Naam.
Aliona kwamba hakufikiria kwa mfano kwamba akiamua keti pale ni nini kitamfanyikia. Unajua kuna maisha ni kuchukua nafasi. Iwapo yupo pale katika danguro na amue kwamba sitahusika na maswala, pengine tu angeona, pengine angeng'ang'ana aone kama je, wangetaka kumuua, mwambie usipofanya hivi tunakuua, ndio waone sina nafasi ama sina njia nyingine. Kwa hivyo aliparamia vitu vingi sana. Naam.
Naam. Nikitumai umejibiwa. Naam, tuangazie maudhui. Naam.
Maudhui makuu pale ni umaskini. Umaskini. Lakini kando na umaskini bado kuna ulanguzi wa vijana. Katika ulanguzi wa vijana kuna hoja mbili tu, kwamba Bimtego anawahadaa vijana wadogo haswa wasichana na kuwaingiza katika biashara ya nini? Ukahaba. Kisha vile vile Mwakuona anakutana na Mashaka kule katika Chengaways. Chengaways ni lile jumba ambalo kazi hii yote ilikuwa inafanyika. Na ukiangalia chenga, hata neno chenga inamaanisha kama kuna kuchenga na ways ya njia. Kwa hivyo Chengaways ni ile sehemu ambapo haya masuala ya udanguro na kila kitu kinafanyika. Na kule ndivyo alivyokutana na nani? Mashaka, msichana mdogo pia vile vile kama yeye. Kwa hivyo Mwakuona na Mashaka wanajipata katika wanajipata katika masuala ya ukahaba kwa sababu walitumikishwa na wakadanganywa, wakatiwa nisema wakatiwa nyara, kwa sababu kama iwapo mtu atakudanganya kushawishi kisha kuchukua na kuweka kama mtumwa, ni kama kutekwa nyara tu. Naam. Kisha umaskini sasa. Umaskini ndio sehemu kubwa.
Naam.
Mwanafunzi ukipata maudhui umaskini na katika Pupa maudhui mengi ambayo utaulizwa yatategemea umaskini, kwa sababu masuala haya yote ambayo yanajitokeza ni kwa sababu ya umaskini. Kwanza kabisa tukianza hadithi tumeonyesha kwamba hali ya umaskini inawafanya wakazi wa Mwinamo, ile sehemu ambapo hawa watu walikuwa wanaishi ilikuwa ni Mwinamo. Ni Mwinamo kwa sababu majumba ambayo yalikuwa pale majumba makuukuu. Tunaambiwa taswira pale, majumba makuukuu ambayo yamezeeka na yanataka kuanguka. Kwa hivyo kuna umaskini. Familia ya Mwakuona inakumbwa na umaskini. Baba na mama ama wazazi wa Mwakuona hawawezi wakapata chakula cha kila siku kulisha watoto. Huo ni umaskini. Mwakuona mwenyewe tunaambiwa kwamba alikuwa ni mtu ambaye hana nguo na mavazi. Alikuwa anavaa nguo, anafua akivaa nguo. Hajui maana nguo mbili. Umaskini. Mara nyingi Mwakuona na ndugu zake vile vile walikuwa wafikiwi na chakula. Kumbuka tumesema kwamba wakila pale ilikuwa inabidi aache chakula wadogo wake wale. Alafu yeye baada ya wadogo wake kula, kwa sababu chakula ni chache, hapati kitu. Kwa hivyo ni umaskini.
Naam.
Kwa hivyo katika umaskini angalia vile vitu ambavyo vinachangia Mwakuona kuishi katika ule ukata, na vile vile wale watu ambao ni familia ya Mwakuona. Kisha baada ya pale nadhani utakuwa uko sawa. Naam.
Na pengine kando na maudhui haya ya umaskini kuna maudhui mengine ambayo yanajitokeza pale.
Maudhui mengine ni ufisadi.
Naam.
Nimezungumzia ufisadi. Ufisadi mara mbili. Polisi wanamuomba wazazi wake, wanawaomba wazazi wake Mwakuona pesa za petroli ndiposa waende wakamtafute. Wale afisa wa polisi ambao wanafaa kulinda doria na kulinda usalama ndio baadhi ya wateja katika Chengaways. Naam. Kisha nadhani maudhui mengine, kuna maudhui ya hali ya kutowajibika. Irresponsibility, hali ya kutowajibika. Kuna watu wengi sana ambao hawawajibiki katika kazi hii. Na katika hali ya kutowajibika unaanza na wale polisi kwanza. Polisi wanavyoshindwa kusaidia katika hali hii ambayo ilikuwa ni ngumu, wanakataa, wanasema kwamba wanataka mafuta kwanza kabla hawajafanya. Ni hali ya kutowajibika. Bimtego ni mtu mzima, mama na heshima zake, anatumisha watoto na kufanya ukahaba bila kujali hisia na nafasi ya watoto katika jamii. Hiyo ni hali ya kutowajibika. Mwakuona mwenyewe kuparamia na kuamua kwenda kwenye pupa na kufanya maamuzi ambayo hayafai ni kutowajibika. Kwa hivyo kuna maudhui vile vile ya kutowajibika ambayo yanajitokeza pale. Kwa hivyo katika muktadha huu, jinsi nilivyokuambia mtazamaji, jaribu kwanza kufikiria katika mkondo huo, katika haya maudhui ya kutowajibika. Naam.
Naam, pengine tuiangazie leo maswali ya wanafunzi zaidi mwalimu, kwa sababu maswali ni mengi tu na wengi wanataka kujua.
Naam.
Anasema Wangara kutoka shule ya Koyonzo Boys, anasema ukiulizwa jinsi mwanamke anavyosawiriwa kwenye hadithi Pupa, wanamaanisha nini na utajibu vipi?
Swali nzuri sana.
Naam.
Kusawiriwa ni kuchorwa au anavyojitokeza. Kwa hivyo mwanamke anasawiriwa vipi? Na nadhani swali hilo ni nzuri sana mtazamaji, kwa sababu ni kama kuuliza nafasi ya mwanamke katika jamii ya Pupa.
Naam.
Sasa tunaangalia wanawake wangapi pale? Wanawake wengine wale ambao ni makahaba, tunaangalia Mashaka, tunaangalia Mwakuona na vile vile yule mwanamke Bimtego. Kwa Kwa hivyo Bimtego mwenyewe tunaanza na yeye.
Naam.
Angalia sifa zake na anavyofanya kazi pale. Mwanamke ni msaliti. Bimtego anasaliti nani? Mwakuona kwa kumhadaa na kumpeleka katika biashara nini? Ya ukahaba. Mwanamke ni adui ya mwanamke. Bimtego anawachukua watoto wadogo wasichana na kuwatumikisha na kuwapeleka katika nini? Ukahaba. Kwa hivyo unaona, nadhani mtazamaji anaelewa kitu ambacho najaribu kusema. Unaangalia mwanamke amesawiriwa vipi na kwa njia zote, iwe ni chanya ama hasi. Almradi umeuza tu nafasi ya mwanamke alivyosawiriwa, haujaambiwa kwa njia hasi ama chanya. Kwa hivyo kila kitu kuhusu mwanamke, iwapo mwanamke ana sifa nzuri, pia zitoe tu. Iwapo ana sifa ambazo ni si sawa, pia zitoe, kwa sababu umeambiwa anavyosawiriwa katika jamii ya pupa.
Pia zitoe tu.
Tunaelewana? Nadhani akichukua mkondo huo atapata majibu.
Naam.
Naam.
Kabla tuangazie, maanake kuna wengi ambao wanauliza mbinu mbalimbali za uandishi zilizotumika hapa. Pengine mwalimu tuangazie mbinu hizo, na kama hatapata mwanafunzi jibu hilo pale, tutauliza swali lake, mbinu za uandishi kwenye hadithi hii.
Vipengele vya kimtindo ama mbinu za uandishi huwa naambia wanafunzi maswali kama haya hawafai kuuliza. Kwa sababu mbinu za uandishi tunazijua. Kuna methali, kuna tashbihi, kuna jazanda, kuna mbinu rejeshi, kuna taswira, kuna stiari, kuna au jazanda, kuna kinaya na kadhalika. Kwa hivyo ukishajua hizi mbinu huwa zinamaanisha nini, wakati unasoma kazi yoyote tu utazipata. Kwa mfano, wakati unasoma methali, kwa ushajua methali ni nini, wakati unasoma kazi hii umepata kuna sehemu fulani wametumia methali. Huwezi niambia kwamba mtazamaji utashindwa kujua kwamba hii ni methali. Lakini kuna zile mbinu ambazo ni changamano. Kwa mfano kama kinaya. Ni kinaya kwa polisi kuenda kuchukua kushiriki katika biashara ya ukahaba, licha kwamba wanafaa kufanya nini? Yaani kinyume cha matarajio kwa mfano.
Naam.
Unaona? Ni kinaya kwa Bimtego ambaye ni mama ajuza kuchukua watoto wadogo na kuwaingiza katika ukahaba.
Kuingiza katika ukahaba.
The opposite of the expected. Kisha vile vile kuna taswira. Taswira ni picha ambayo tunapata wakati unapeana maelezo fulani. Nikisema kwamba jumba lile lilikuwa ndefu na lenye kutisha. Taswira ambayo inajengeka ni nini? Wakati mtu anakuambia swala hili, utajaribu kufikiria, ulete picha ya hiyo jumba mbele yako. Utaona kuna taswira oni, unaweza ona ilikuwa jumba ndefu lenye kutisha na kupendeza. Kwa hivyo mbinu za uandishi hauwezi ukafundisha katika kila kitabu, lakini unafaa ujue mbinu za uandishi kiujumla. Kisha ukishazijua unazitambua sasa kwenye kitabu. Hata nikuletea hadithi ambayo hujaipata katika maisha yako, nileta hadithi ndio itasoma. Unasoma hii hadithi, unatambua hizo mbinu. Hata katika fasihi simulizi utaletewa vifungu tofauti tofauti ambazo zimebuniwa tu, na katika hivyo vifungu unaambiwa kwamba utambue mbinu za uandishi. Unafaa ujue hii ni methali, hii ni tashbihi. Umeona matumizi ya kama mithilia, alichoka mithilia, aliumwa na njaa kana kwamba, kwa mfano, na vitu kama hivyo na kadhalika. Naam.
Na anasema ni Jennifer kutoka St Mary's Mwira, anasema asante sana kwa kunifaa. Swali hilo la nafasi ya mwanamke katika jamii niliulizwa na sasa naweza kulijibu. Asante sana.
Vizuri.
Kuna mwanafunzi mwingine hapa alikuwa ameuliza swali la maudhui akiuliza usinzi ni naam, uzinzi.
Uzinzi. Maudhui ya uzinzi ipo, lakini sasa haijitokezi sana kwa sababu wale watu ambao wameenda pale kuchukua vidosho hatujui kama wameoa.
Naam, anasema naam.
Unajua uzinzi ni hali ya, ni kama ile adultery katika Kiingereza. Ni hali ya wewe kuwa na mke na bado unafanya nini? Unazini ama una mpango wa kando. Kwa mfano, una mke wako nyumbani au una mume nyumbani na una mwanamume mwingine tofauti sehemu nyingine ambaye ni mpenzi, na ndio uzinzi sasa.
Ndio uzinzi sasa. Naam.
Sasa hapa tujaambiwa uzinzi. Tunajua tu kuna ukahaba kama uozo. Kwa mfano, wale wanaume ambao wapo pale wameenda kuchukua wale watoto na wale wasichana, hatujaambiwa kama wameoa, hatujaambiwa. Kwa hivyo hatuwezi sema kuna uzinzi. Na vile vile pia vile vile kunaweza kuwa na uzinzi kwa sababu baadhi yao pengine wanaweza kuwa na familia zao na wanawake. Sababu tunaambiwa kwa mfano kuna mmoja ambaye alikuwa umri wa nani? Wa babake. Kwa hivyo mtu ambaye ana umri wa babake inamaanisha tayari ana familia. Na ukiwa na familia na uende utaanza kutafuta vidosho vidosho, inamaanisha kwamba unazini. Kwa hivyo wewe ni mzinifu na ni uzinzi ule. Naam.
Kwa hivyo hapa hatujabainisha kabisa.
Hatujabainisha. Ndio kuna watu ambao wanafanya ukahaba, lakini hatujui kama iwapo wana familia na wake ama hawana.
Naam.
Naam.
Mary Akumu asema kutoka Ukalama, asema anauliza jinsi vijana wanapitia matatizo katika hadithi ya Pupa. Asema akiuliza swali hilo aeleze jinsi ambavyo vijana wanapitia matatizo kwenye hadithi ya Pupa. Alama 20 atazitoa wapi?
Alama 20 atapata. Lakini hawezi ulizwa 20. Kwa sababu hoja ambazo zipo pale 10 zitafika.
Naam. Naam.
Lakini 20 hawezi, kwa sababu kila hoja huwa ni alama moja. Kwa ndio maana hiyo, kwa sababu anauliza 20, kwa sababu iwapo ni alama 20, lakini huyo mtu ambaye anataini hiyo karatasi kama huyo anafaje tumfundishe? Ana matatizo. Kwa sababu tunaangalia zile shabaha na malengo.
Naam.
Hadithi fupi huwa unagusia sehemu tofauti tofauti, kwa sababu mada huwa si changamano sana. Hakuna jinsi unaambia kwamba matatizo ambayo anakumbana na vijana ni alama 20. Kwa hivyo hoja 20 haiwezekani. Lakini angesema 10 ingewezekana. Sasa huwa tunasema kwamba wakati mwingi ukitainiwa mtihani watavunja vunja hizo sehemu. Swali ambalo linaweza kwa mfano kwa Pupa, inaweza kuwa kuna swali moja alama 3, nyingine alama 4, nyingine 5, nyingine 6 mpaka ifike 20. Lakini si 20 yote kijumla. Lakini hiyo inawezekana katika riwaya.
Naam.
Kwa sababu riwaya huwa ni changamano. Unaweza pata hata hoja 30. Kwa hivyo katika riwaya kuna baadhi ya maswali ambayo unaweza ulizwa alama 20, wanataka hoja ngapi? 20. Katika hadithi fupi hapana. Lakini bado ile swali unaweza ukaulizwa. Changamoto ambayo inawakumba vijana. Moja ni nini? Ukosefu wa chakula kwa sababu ya umaskini.
Naam.
Mwakuona anashindwa kupata chakula. Cha pili ni nini? Ukosefu wa mavazi. Unaangalia tu vitu ambavyo alikuwa anapitia. Matatizo mengine ni nini? Ukosefu wa vitu vya kimsingi katika maisha, kwa mfano mafuta. Unaona kwamba alikuwa anaambiwa kwamba alikuwa na nywele ambayo ilikuwa inapendeza, lakini alikuwa amepitia matatizo kuyalea kwa sababu hangepata hata mafuta. Akiingia kule kwenye ukahaba pia kuna matatizo ambayo yanamkumba. Bado yule rafiki yake ambaye ni Mashaka ana matatizo ambayo yanamkumba. Kwa hivyo unachukua vijana wote na matatizo yote na unaandika majibu na unapeana idhibati kwenye kitabu. Ukisema hawana chakula, eleza. Utapia mlo, wale watoto ambao walishikwa na watoto wadogo wanashikwa na utapia mlo kwa sababu gani? Hawana lishe bora, na unaeleza. Tumeambiwa kwamba watoto wa kina Mwakuona walikuwa na nywele ya hudhurungi, kumaanisha kwamba walikuwa na nini? Ile kwa shako kwa mfano. Na
Anasema mwanafunzi, asema Saum Kayesi, asema vipi kutoka Lugari, anasema aliulizwa mbinu ya utatu ilivyotumika katika Pupa. Mbinu ya utatu ni mbinu gani?
ni rahisi tu, vitu vitatu. Kuna mbinu ya uwili kwa mfano.
Naam.
Kuna mbinu ya utatu. Mbinu ya uwili ni kuweka watu wawili au vitu viwili katika muktadha mmoja.
Naam.
Mbinu ya utatu ni hivyo hivyo tu, vitu vitatu kwa wakati mmoja.
Kwa hivyo kwenye hadithi ya Pupa akisema mbinu ya utatu.
Mbinu ya utatu tunarejelea familia ya nani? Masuala ambayo yanagusia kwa mfano familia ya Mwakuona, Mwakuona mwenyewe, kisha huku kwenye Danguro. Tu vitu rahisi tu. Sioni kama kuna matatizo hapo.
Na wengine wanauliza maswali ya dondoo, na nikitumai swali hili la dondoo umeliangazia sana, maanake kuna yule ambaye asema nitapataje ama nitafanya nini ili kupata alama zote za dondoo.
Katika dondoo ndio sasa mtiririko unasaidia.
Naam.
Iwapo unaelewa mtiririko utajibu swali lolote la dondoo. Kwa sababu unaelewa kitabu. Dondoo ni kuelewa tu kitabu, matukio na ambayo yapo kwenye kitabu na kadhalika. Naam.
Na yule anauliza aina za ama aina ngapi ya taswira, anamaanisha nini?
Taswira zipo nyingi.
Naam.
Kuna taswira oni, taswira sikivu, taswira mwendo, taswira hisi. Taswira unatumia the five senses za human beings. Kwa mfano, mlango ukibishwa ni taswira sikivu.
Naam.
Au alinusia harufu nzuri ya chakula iliyokuwa inaandaliwa jikoni, taswira mnuso. Alipoonja chakula kile kilipendeza, akataka kula zaidi na zaidi, taswira mwonjo. Alihisi harufu mbaya, taswira mnuso. Kwa mfano, alihisi kana kwamba nywele unamtoka, taswira hisi. Kwa hivyo taswira unatumia tu five senses. Ukiambiwa tafuta taswira, aidha utaona, utasikia, utaonja, utanusa. Na vile vile kuna taswira mwendo. Akitembea mwendo aste aste, taswira mwendo. Kwa hivyo taswira ni aina ngapi? Tano za taswira.
Kwa hivyo mwanafunzi ataulizwa moja kwa moja na aweze kubainisha.
Anaweza kaulizwa, naam. Na anaulizwa wakati ambapo taswira imejitokeza. Huwezi uliza iwapo taswira haipo. Hiyo ndio uzuri kwamba iwapo uliuliza taswira inamaanisha taswira yenyewe ipo. Kwa hivyo ni wewe tu utambue. Hatuwezi kuuliza taswira na taswira haipo katika muktadha huo kwa mfano. Naam.
Anasema mwingine, nilishindwa kuelewa hadithi msitu wa Kipwerere.
Mzimu wa Kipwerere
Na anasema naomba nisaidie tu sema naam.
aende kwenye YouTube, kipindi tulikifanya, aende kwenye YouTube ya kwangu Brian Witkins au YouTube ya Hiran Mugaisi, atapata kipindi. Hatuwezi tukarudia, lakini kipindi chote kile tulikifanya kipo. Kwa hivyo atafute tu, atapata hiyo sehemu yote tulizungumzia nini na tuliwaelekeza vipi. Naam.
Pengine swali la mwisho uweze kumfaa mwanafunzi, manake maswali ni mengi leo mwalimu, lakini swali la mwisho anasema pale kwenye hoja kwamba anapoambiwa kwamba alama ni 20 atahitajika kuwa na hoja 20, ama sasa hivi akiambiwa alama 20 ukipata 10 ueleze unapata hoja 20, alama 20.
Naam. Naam. Yale maswali ya hoja kisha yanazidishwa yalipitwa na wakati. Siku hizi ukiulizwa eleza umuhimu wa mhusika katika kukuza hadithi kwa mfano, na upewe alama 5, tunataka hoja ngapi? 5. Iwapo utaambiwa eleza nafasi ya mwanamke katika jamii ya Pupa, alama 10, tunataka hoja ngapi? 10. Wala si hoja 10, wala si hoja 5 kunradhi. Iwapo swali limeuliza alama 20 kiujumla, basi hoja ni 20. Ndipo tunaambia wanafunzi kwamba wakati unachagua maswali, chagua maswali kwa ufasaha, chagua maswali ambayo unaweza ukafanya vizuri bila matatizo, na vile vile una hoja za kutosha. Kwa sababu ukiandika hoja ni hoja moja alama moja.
Naam.
Kwa hivyo usiandike hoja 10 kisha useme kwamba watasahihisha kisha wazidishe na 2. Haiwezekani. Maswali haya yalikuwa yanafanyika pale nyuma, lakini si sasa hivi. Nakumbuka mimi nikiwa shule ilikuwa hivyo. Wakisema tu alama 20, kila hoja alama 2 2.
Hoja moja. Naam.
Siku hizi ni hoja moja alama moja. Na si kuanzia sasa, takriban miaka 4 imepita sasa. Naam.
Mwalimu, naomba tumalizie pale, maanake naona muda wetu umetamatika.
Naam.
Pengine la kumalizia upande wako, japo maswali ni mengi, najua pengine utapata nafasi ya kuyapitia haya maswali uweze kumfaa mwanafunzi baadaye, lakini kumalizia upande wako mwalimu.
Naam, naam. Naam. Kumalizia upande wangu ni kwamba tulianza vipindi hivi muda umepita sasa kama takriban miaka 2. Tukafanya Bembea tukamaliza, tumefanya Mapambazuko ya Machweo tumemaliza. Mwanafunzi wa kidato cha 4 unafanya Mapambazuko ya Machweo na Bembea ya Maisha kwa mara ya kwanza, tunaomba uwe makini. Baraza la Kutahini Mtihani halijui iwapo unafanya mtihani kwa mara ya kwanza. Watakutahini kitu ambacho wanafaa kukutahini. Kwa hivyo ni wewe uelewe na ujue ni nini haswa unapaswa kufanya. Kwa hivyo kuelewa kwako kuna maanisha kwamba utie bidii, soma, jipange sawasawa na uwe na mikakati ya kutosha ambayo itakusaidia wewe kukipata kile ambacho unakitaka. Ukumbuke siku zote kwamba kitu ni rahisi tu iwapo utatia bidii. Lakini kitu ambacho ni nyepesi hata usipotia bidii na uwe makini. Tunasema ile interest, usipokuwa makini na kitu hata kiwa ni nyepesi vipi kitakaa ni kama mzigo kwako. Kwa hivyo ili ujiondolee mzigo huu, kuwa na umakini wa kitu ambacho unafanya na ujue malengo yako ni yepi, unatazamia kupata alama ngapi katika mtihani wa Kiswahili. Ukishafanya hivyo utakuwa na mikakati ya kukusaidia wewe kujiandaa. Lakini nasema kwamba kwa kidato cha 4 sana sana tuwe makini. Tusipokuwa makini yale mambo matatu yanaweza kutukuta na haitakuwa nzuri sana. Nadhani nitakuwa nakomea hapo kwa sasa.
Wenyewe nasema maneno matatu. Kuna wale wanafunzi mimi hawa wanafunzi huwaita wazembe, wanauliza mwalimu ikiwa kwamba kitabu ama kinatainiwa kwa mara ya kwanza, wanaweza taini hadithi tatu za kwanza waache hadithi nyingine?
Na
Tuambie.
Wataleta hadithi yoyote,
Wasema mwalimu tusaidie, watataini wapi?
hadithi yoyote, hata pupa. Hata pupa, hadithi yoyote. Ndio maana tunapitia kama sisi, nimekuwa hapa ndugu nani Billy, tukifanya kuanzia hadithi, japo hadithi ya kwanza tu kufanya, kuanzia hadithi ya pili, leo hii tunazungumzia hadithi ya 13.
Naam.
Tukifanya hapa hewani. Kwa hivyo kama ni kuchoka, sisi tumechoka zaidi. Wewe tayari tumemaliza kabla hata muhula wa tatu kwa ndio tunaanza muhula wa tatu. Tumemaliza hadithi ngapi? 13.
13. Naam.
Wewe mwanafunzi ati unatuuliza kama iwapo watataini ya kwanza na ya pili. Tena usishangae hata usipotaini ya kwanza kwa sababu wanajua unafikiria hivyo.
Kuna wanafunzi wanafikiria hivyo.
Utashangaa sana hata wanaweza chukua hadithi ya 7 ndio wakuletee. Kwa sababu mwisho wa siku wanajua umesoma na umefundishwa vyote. Kwa hivyo wewe jiandae tu. Huo mchezo ambao wanafanya utaanguka. Jiandae. Nipate katika ukurasa zangu za YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, Brian Witkins. Nambari yangu ya simu, kuna mtu alikuwa anapiga kelele kwamba hakupata nambari ya simu. Sijui alifanya vitu vyake. 0712366932, 0712 366 932. 0712 366 932. Na wakati ukipata namba ni vizuri unapiga simu, au usipopiga simu tuma ujumbe ambao unaeleweka.
Kuna watu wanatuma ujumbe ambao hata uelewe anauliza nini. Kwa mfano, sasa kama unataka kusaidiwa na una swali ama una jinsi ya kusaidiwa, tafadhali tuma ujumbe ambao unaeleweka au upige simu moja kwa moja, utakusaidia. Na vile vile tulisema kwamba mwongozo wa Bembea ya Maisha upo madukani. Kwa hivyo jitafutie nakala yako. Kama unataka nakala unaweza nipigia simu, nitakwambia namna ya kupata. Lakini katika maduka yote ya vitabu nchini vipo.
Naam, hatuna la ziada mtazamaji.
Naam.
Tayari dakika 7 baada ya saa 6 kamili saa zetu za Afrika Mashariki, kipindi chako cha Dawati la Lugha Jumamosi hii kinafikia kikomo. Pale Jumamosi wiki kesho basi tutakuwa papa hapa na mwalimu, tutaangazia hadithi zaidi fasihi kukufaa wewe. Kwa niaba basi ya mwelekezi wangu Hiran Mugaisi ambaye jina limepanda, mwalimu alimuita Profesa Kuhu.
Naam.
Tukutakia wikendi njema. Kwa heri mtazamaji.